Sasa baada ya haya tu ni nasiha nataka kuieleza. Juzi kwenye khutba ya Eid tulizungumza kuhusu masala namna gani Waislamu wanavyotakikana kufanya katika haya yanayojiri sasa ulimwenguni, hasa katika nchi ya Palestine, kadhalika Sin, China, Waislamu wadhulumiwa, na katika nchi nyingi za ulimwengu, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna inavyotuelekeza. Na kusikitisha, jana mandini jana wakatoka watu tena wakafanya maandamano vile vile, wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanaume, watoto wa kike, vijana, si nyanya, vijana. Nyanya atakia nini kwenda maandamano? Watoto wa kike wadogo mpiga ma t-shirt free Palestine. Mwanzo ungejifree wewe, ukasoma Qur'ani ukasikia aya inayosema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Allah awaambieni nyinyi, waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu, ni stara kwenu. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Wallahi, wacha kutoka katika hali kama ile, ibada ya swala ya jamaa Allah subhanahu wa ta'ala hakumwajibishia mwanamke, bali mtume wetu ambaye ana huruma na huyu mwanamke alisema nini? Wabuyutuhunna khairul lahunna, kuswali majumbani kwenu akina mama ni bora kuliko kuja kuswali msikitini. Pamoja na kuwa hakatazi mwanamke kuja kuswali msikitini. Alhasil, hiki kitendo ambacho kimetokea ni kiovu sana. Alafu juu yake ngoma, kuna mahurafi pale, mimi nimeziona hizo clip, wanshika matwari wapiga. Nyie mshaambiwa nusra hamuipati mkiweka maasiya, mweka bid'a ndani, mweka manyimbo maasi ndani, mwashikana waume kwa wake ndani, kisha halafu kuwe na faida gani? Mmoja nshikwa maskini amesanywa sanywa, wasikitisha watu, akatiwa nyuma ile Land Cruiser bu mama sema hasbi Allah ni'mal wakil, hasbi Allah, ungekaa nyumbani mama, hasbi Allah ni'mal wakil. Wajua unkwenda kutafuta mwenyewe shida. Hasbi Allah ni'mal wakil ipi wewe unaojua wewe? Na yuko mbele ya polisi Nusra, wallahi alazim, wale polisi yani Nusra ungewabeba na wale watoto wa kike, maanake wako pale pale. Ingelikuwa izara ya kiasi gani wangeshikwa watoto wa kike, abebwa hivi, abebwa tupe ndani ya hii. Balaa gani jamani? Haya mambo dini yetu haikutuamrisha, bali nyinyi mwafanya mambo ambayo ndiyo yaonyesha kwa nini sisi hatupati nusra. Wallahi, ukitaka kujua kwa nini Waislamu hawanusuriwi, angalia yale yaliyotokea tu, na wachache, si wengi hivyo, lakini hivi ndio vituko vinavyotokea katika ulimwengu. Hakuna Muislamu ambaye hasikitiki kwa yale yanayotokea katika nchi mbalimbali hizi, lakini pia tuangalieni na sisi tumekosea wapi. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hamdhulumu mja wake. Sisi tungerekebisha pale tulipokosea. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wake. Kile kinachokupata mwanzo jiangalie. Awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ni nyinyi wenyewe sababu, nyinyi ndiyo sababu ya haya mnayoyaona leo. Kwa badilikeni, kibadilika na Allah atawanusuru. Na Mtume sallam amefanya talkhisi nzuri sana ya haya yote yanayojiri leo. Huridhiki wewe na maneno ya Mtume sallam, huridhiki. Kuna watu mpaka wakitoka, lakini wajua, lakini baada ya kuelezwa Qala Allah qala Rasulu, pia tatoka, lakini wajua, lakini wajua, wewe wajua zaidi ya Mtume Muhammad sallam. Mtume sallam asema katika hadithi ya Ibn Umar inda Musnad Imam Ahmad, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhullan. Na ndio tuona udhalilifu. Allah atawasalitishieni nyinyi udhalilifu. Haya nyuma yote yani maasi, Mtume sana ameyataja maasi. Allah atawasalitishieni nyinyi udhalilifu, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, hata waondolea udhalilifu mpaka mtakaporudi katika dini yenu. Wallahi basi tule haliwezekani, lakini ningewaambieni kitu kimoja. Waona wale waliotoka kufanya maandamano, na mimi najua labda hii clip ikikatwa watanisikia, na kuna wengine ukasirika wakisikia nazungumza maneno haya. Waona wale wengine ukuita wanafiki wale, niite utakavyo, lakini nitakwambia kitu. Hebu wale waandamanaji wasimamishwe, kisha ambaye soma suratul Fatiha, kisha usikie suratul Fatiha inasomwa, hai katiwa ha nini katiwa hu, alhamdulillah. Hebu kaeni msome mwanzo dini yenu, hamuijui dini yenu, kaeni msome nyinyi. Sasa basi wacha muulize nguzo za swala, utashika kichwa. Wallahi nakuapia, wallahi thumma wallahi, si chini ya 90% katika wale kumwambia udhkur arkan as-sala, hataji, hata hajui wazungumza nini, hakuelewi wazungumza nini. Huyo ataka nusra huyo. Nyinyi hampendi kuambiwa ukweli, hampendi kuambiwa ukweli, na haya ni katika mambo ya kijahilia. Na ndio maana mitume wanapoangamizwa jamaa zao wakiondoka sema laqad ablaghtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Nyinyi hamwapendi wanaowaambia ukweli, wanaowatakia kheri. Ndio shida mlionayo, mkiambiwa ule ukweli hamtaki. Sasa sikilizeni ilaji haya mlionayo. Mwanzo waambieni mashekhe walinganie katika tauhid, watu warudishwe kwa Allah, wamtambue nani Allah. Bila ya tauhidi hapa hakwendi chochote. Wakataze watu kutokamana na shirki iliyoenea kila mahali. Baina yetu sisi ambao wengine ndugu zetu, utawaona wakipatwa na shida wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine huomba makaburi, wengine huenda kwa waganga, wengine huenda kufanya aina mbalimbali za ushirikina, wengi tu. Alafu jamani, bid'a zikatazwe. Nyinyi mwafanya maandamano, ndani yake kuna mabid'a. Hiyo maandamano yenyewe bid'a kutoka kwa makafiri aslan. Hakuna kitu chaitwa maandamano katika Uislamu. Kisha ndani yake imekuja sijui mkodisho ile jamaa ile na mijitwari yao pakaraka pakaraka pakara inji. Jamani, la ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upiga matwari na wenye magari wana ngoma pale ndani, Palestine Palestine sijui nini, wapiga nyimbo hizo, nyimbo waimbiwa, mwacheza tu, mfanye vituko. Alafu mwachukua mpaka watoto wadogo maskini, wana makosa gani wale watoto wapelekwa katika sehemu kama zile? Tena bado juu yake mambo yote haya maasi yafanywe, watu walinganiwe katika sunna, waielewe sunna ya Mtume sallam, waifuate. Alafu sisi tukiwa ni wakweli tuna uchungu, si ndio? Watoto wetu wa kike tushughulike sana katika kuwasomesha dini yao. Wallahi jamani, ni hatari, hatari sana. Jana usiku mmepita barabara moja, nilikuwa na Ustadh Ali nafikiri Ali Bendera, tukwenda hivi Bamburi. Wallahi ule umma wa kutembea kwa miguu, sasa sisi tuko Nyali huko, wa watoto wa kiume na wa kike, wakosefu wa adabu, utajishika kichwa. Watoto wa kike mabuibui wayaweka kwenye mabega, si umeelewa? Wadogo wadogo wengi tu, ovyo ovyo kabisa, wameshikana mikono na watoto wa kiume na nini.
Mbona hatuyatengezi haya jamani? Yule mtoto wa kike anatoka kwenye nyumba ya nani yule? Hakuna wanaume ndani ya nyumba. Mtasema ona aita watu madayuthe, tukuite nani wewe shujaa wewe? Wewe mashallah una ghera, wewe mtoto wako wa kike ankwenda bichi na watoto wa kiume. Hii si diatha hii. Kisha waweza kumuona eti babake yule mtoto wa kike anatoka kwenye maandamano, free Palestine, free Betak. Free Betak awalan. Nyumba yako wewe mwenyewe hujaifanyia freedom. Wataka kufanya nini wewe? Najua ya waudhi, lakini ndio ukweli. Hatta tarji'u ila dinikum. Wallahi hakuna kitu ambacho ni ishara ya kuonyesha udhaifu wa umma kama watoto wa kike kuwa namna ile. Sababu hawa kesho watakuwa mama hawa. Hebu fikiria mama hana adabu, yule mtoto atakuwaje? Na yeye ndio anayeketi na yule mtoto. Sasa mwanzo tungewashughulikia tena sana, hasa asili hii tunaoishi, watoto wa kike washughulikiwe sana katika kusomeshwa dini. Hawa ndio watakaotoa jail kesho ya watu ambao wana misimamo ya kisawasawa. Sasa lakini ikiwa wameharibika watoto wa kike ni hatari, wallahi hatari kubwa. Wewe mwenyewe hapo ulipo sasa hivi kijana ambaye wataka kuoa, basi kuna yule msichana pale anatoka maandamanoni, yule nitaka kukuozesha, wasemaje? Wallahi hakuna kijana mwenye akili atakubali kumuoa mwanamke. Nani mwenye akili atamuoa? Akaambiwa na kuna mwingine bana, yule hataki maneno, akaa nyumbani tu yasoma Qur'ani yeye, alafu anahifadhi Qur'ani yote yule. Wasema ah, huyo ndo ninayemtaka huyo. Si msema hivyo nyinyi? Mbona mtumie akili jamani? Hakuna mtu amtaka mtoto wa kike anayetoka na soa na fujo namna hii. Huyu hawezi kuwa mama, huyu atakuwa na balaa ndani ya nyumba yake. Tuchungeni jamani, tuchungeni sana. Na vijana msije mkatumiwa mkahamasishwa na nini na kelele na nini. Kuna watu sasa hivi ndio wa take advantage. Msisikie sijui human rights activists, wale wana mapeni wayapata wakifanya vituko kama vile. Maandamano ya Nairobi yaongozwa na kafiri, si Muislamu, amvaa kanzu na nini, si activist gani yule wa human rights ati ndio yuko mbele, watawala Waislamu huko nyuma. Najua hiyo, naiona pia. Sio siku sisemi maneno si ya kutunga tunga, naiona, simjui tu jina, angewaambia. Nasahau jina lake, lakini amvaa kanzu ya rangi ya orange, sijui rangi ya gani. Hivi hivi yuko mbele na tena yuko mbele kabisa, na jamaa wako nyuma yake umfuata. Hawa watafuta nini? Nusra. Watafuta nusra. Kwa jamani, hebu tutieni akili. Nusra haitapatikana isipokuwa watu wakirudi katika dini yao. Muona hii tauhidi na waudhi watu tunaisomesha. Haya maneno makali nyinyi mwasema wasomesha, haya ndio dawa. Haya mnaona nyinyi makali ya waudhi, nawaambieni ukweli, wallahi haya ndio dawa. Haya ndiyo dawa jamani. Saa nyingine uzungumza, kuna video tumeiona kwenye YouTube ntumiwa hivi, ina mikhalafa ya mtu anayejifanya lingania, ukaizungumza siku ya pili ukaona deleted. Mimi najua video kadhaa hivi niwahi kuzungumza siku ya pili deleted. Nawaambia dawa haya maneno, wallahi dawa haya. Kuna watu wadanganya watu, kama wewe kweli uko katika haki, mbona undelete? Wajua wazi kuwa umefanya makosa, lakini ulikuwa unataka kupoteza watu kichini kwa chini. Sasa hii mitandao iko kila mahali, ukifanya tu kuna watu wataona wakutumia, ustadhi, hebu angalia hiyo, ukiangalia hivi vituko hivi hivi ni lazima vizungumzwe, watu watahadharishwe. Ukizungumza tu siku ya pili ukifungua hivi sasa. Na hapo kuna mmoja nakumbuka niwaambia watu, na kama mniamini nendeni mkaangalie. Jamaa kaniambia nitumie na mimi, nikimtumia kifungua iko tena. Yaani nataka uonekane wewe si mkweli, lakini ilikuweko ukaitoa. Haya tunaoyazungumza ndiyo njia ya kupeleka nusra kwa Waislamu. Watu warudi katika dini yao, waisome dini yao kisawasawa, waifuate dini yao kisawasawa, kisha waangalie aya Allah, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Hamko tayari kwa mapambano jamani, Hamko tayari. Hamko tayari kupambana na nafsi zenu mwanzo. Ndio haya tunaozungumza leo ya alfajiri, mtu aswali alfajiri. Kisha huyu ambaye haswali alfajiri nenda kwenye maandamano. Mwanzo wewe nafsi yako inkushinda. Hujaweza kushindana nayo. Utaweza kupambana na adui? Alafu wapambana na nini? Alafu mwataka polisi wafanye nini nyinyi mbeba bakora? Watu waenda kwenye maandamano mbeba mabakora. Mwatarajia nini? Ama ndio mwapa nafasi wahuni ndio waingie watumie hiyo nafasi kupora watu. Kisha tuambie Waislamu mfanye maandamano ya kuiba mayai. Kitambo ilitokea maandamano. Kisha maskini muuzaji mayai mmoja akaibiwa mayai. Angalia ile channel ya BBC walivyowabaya wale jamaa. Wakati hawakutaja yoyote. Waislamu wamfanya maandamano wakaiba mayai. Tray moja tu inaibiwa. Tray moja inaibiwa, wakaiba mayai. Yaani ni kudharauliwa kiasi gani huku? Na kweli watu wafanya maandamano, waiba, wapora, wavunja, wamfanya makosa gani wale mnaowavunjia na kuwaibia na kuwapora? Hawana makosa yote. Lakini hizi si asalib za Waislamu. Uislamu hauna faudha. Alafu hawa hawa wallahi yashangaza, ni modern Muslims hao wajiita. Kesho atakuja Islam is a religion of peace. Hii ndio peace. Ndio amani hii nyinyi mnavyoifanya. Mwaleta faudha katika nchi. Wallahi alazim ya ikhwani, hawa hawa ndio wale ambao wakikaa wazungumza wasema Islam is a religion of peace. Hawa hawa. Mwaelewa nini amani hii? Mwaelewa nini maana ya amani? Haya ni marefu, lakini tambihi tu. Kama ikiwa mtu ataka kusikiliza basi ni khairi kwake. Ni Mtume sallam ndio alikwambia hatta tarji'u ila dinikum, so hatta ta'malu almudhaharat, mpaka mtakaporudi katika dini yenu. Rudini katika Uislamu wa kisawasawa. Tena si Uislamu wa matwari bana, Uislamu wa Mtume sallam na masahaba ndio utakaowaletea nyinyi nusra. Ama Uislamu huu bakbandika bakbandua huu, hakuna lolote mtapata. Sipige kitwari, sifanye nini maulidi, sifanye yatima, mtabaki hivyo hivyo mpaka murudi katika dini yenu ile aliyokuwa nayo Mtume sallam. Hiyo ndiyo dawa, hakuna njia nyingine. Subhanaka.